Pemba tumebarikiwa chini ya uongozi wa Dkt. Mwinyi katika kipindi cha miaka miwili. Ukweli wa mambo, Dkt. Mwinyi ametuthaminisha sana wananchi kisiwani Pemba. Mafanikio haya ambayo yapo si tu yako Micheweni, maana huo mwani ambao profesa kasema basi hicho kiwanda mnacho Wete kule, lakini kuna mambo mengi na katika sekta tofauti tofauti ambazo zote hizo zinalenga kustawisha maendeleo ya wananchi na taifa letu kwa ujumla wake. Tukienda kwenye elimu, kalisema hapa Mheshimiwa DC, tukienda kwenye afya tena usiseme huko, lakini katika kila wilaya, katika kila mkoa kuna hospitali pia ya mkoa ambayo itajengwa. Kwa hiyo pale Wete tumebahatika tutakuwa na hospitali ya wilaya, lakini na ile ya mkoa itakuwepo pale Wete, lakini itakuwa ni ya mkoa. Tutajengewa hospitali ambayo itakuwa na kiwango cha hospitali zinazofanana za kidunia. Maana yake nini? Matatizo yote ambayo tulikuwa tunaondoka hapa, pengine tunaenda Unguja, tutatibiwa Wete. Jamani, basi kuliko Dkt. Mwinyi. Sasa yote haya ni miongoni mwa mafanikio ambayo tumeyapata. Wamesema wale Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tutakuwa na full equipment ya vifaa tiba vyote na madaktari wao pia, kuhakikisha kwamba yale matatizo yote, maana ni kunong'oneze tu kwamba pengine inawezekana hata Mnazi Mmoja, baadhi ya mambo mengine nao watakuja hapa Wete. Kweli mimi nilitaka awe afisa mdhamini wizara ya fedha, yeye kanambia kwamba makabidhiano nadhani yalianzia huko kwenye fedha, akasema ndani hii hospitali itakuwa ni hospitali ya kipekee ndani ya Afrika ya Mashariki na Kati. Hicho ndio alichosema, na haya hatuyasemi kwa sababu ya matamanio, kwa sababu ya mapenzi yetu tu ndio kwamba tunasifu, lakini kama alivyosema Soleva hapa, rais wetu anasema, lakini pia anatenda, hasemi tu. Kwa hivyo yote haya aliyoyafanya kwetu sisi, wajibu wetu tumuunge mkono.